Kanuni mojawapo ambayo Mungu huwa anapenda kuitumia, akikupenda Mungu huwa ana kawaida ya kukutengenezea mtu ambaye atakuongoza katika safari yako, na huyu mtu hatokoma katika maisha yako. Kwa mfano, Mungu alimfanya mtu, alimtokea Musa akamwambia kwa habari ya wana wa Israeli aende awachukue awatoe utumwani awapeleke katika nchi ya ahadi. Lakini mwisho wa siku huyu Musa alikufa. Ni watu wachache ambao wanapata neema ya kumwona Mungu moja kwa moja au ya kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Ndio maana hata kwenye maisha tunatofautiana. Kuna baadhi ya watu wengine wanasikia sauti ya Mungu, wengine wanaona kwa macho maono, wengine mpaka walale. Hii tupe picha kwamba kila mtu ana namna yake ambapo anamsikia Mungu. Lakini tumwangalie huyu Musa. Baadaye Musa akafa. Alipokufa Musa, tunaanza kuona kwenye Mungu akaja akamtokea Joshua. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza, tunaanza kuona Mungu wakati anaanza kumwambia Joshua, alimpa maelekezo kwa habari ya nchi ile ambayo wanaiendea. Moja ya kanuni ambayo Mungu aliwapa, aliwaambia mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu ninyi, mimi nimewapa kumiliki. Lakini angalie kitu hiki. Mungu anatembea kwanza na Musa, afu Musa anamrithisha Joshua. Ina maana Joshua, Mungu alimwamini sana Joshua kwa sababu aliviona vitu vingi sana ambavyo Musa alikuwa akivifanya, na akawa ni mtu ambaye baada ya Musa kuondoka na Mungu akaona moja kwa moja Joshua ndo anafaa, kwa sababu aidha ujasiri, aidha kuona jinsi ambavyo kiongozi alivyokuwa anafanya. Hii tupe maana ya kwamba viongozi tumegawanyika wa aina nyingi. Kuna viongozi ambao wanazaliwa na uasili yani wa uongozi, na kuna uongozi ni viongozi kwa sababu wamekaa karibu na viongozi. Hii ndiyo maana. Na pata mtu ambaye atakuongoza. Maisha haya tunahitaji mtu. Kila mtu anamhitaji mtu mahali ili akusemee mema ili uweze kufika mahali. Mungu akubariki sana. Amen.